Vipi?
Bana, alhamdulillah, tunashukuru Mungu, tuko mwezi wa Shaaban, tunaelekea Ramadhan. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ndio maana Aziz Ki anawahi kuoa.
Wewe mbona unacheka, una nini?
Kumbe ndio maana Aziz Ki anawahi
Kaka, endelea, tuko mwezi wa Shaaban.
Tuko Shaabani kuelekea Ramadhani.
kuoa.
Mwezi ukipinduka Ramadhani.
Okay.
Okay. Bwana, hat-trick ya pili kwenye ligi leo inaenda Jangwani. Stephane Aziz Ki. Unaweza kusema shemeji yenu.
Shemeji, shemeji wa taifa.
Unajua kwanza tumuite shemeji, we shemeji.
Shemeji wa taifa.
Shemeji, shemeji bwana, naweza nikasema shemeji nyota yake na ya dada yetu vinaendana.
Shemeji wa taifa. Endana kabisa.
Yaani kuna baadhi ya wanawake ukiwa nao kwenye maisha wanakufelisha, wanakufifiza.
Nyota yako inang'ara.
Lakini ukiangalia nyota ya Aziz Ki na Hamisa Mobeto vimeendana. This time kuanzia Aziz Ki wameanza mahusiano ya siri kitambo sana. Mafanikio Aziz Ki ameanza kuyapata baada ya kukutana na Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto ni aina ya mwanamke ambaye nyota inang'ara, njia panda ya mafanikio. Maamuzi aliyochagua Aziz Ki ni maamuzi sahihi sana. Kwa sisi Waislamu wapenda dini, kwanza amemstiri dada yetu, kampa heshima ya ndoa. Ni heshima kubwa, unatoka kwenye usingo, kama unatoka kuona muhuni, wanakuona malaya, this time mke wa mtu ni heshima. Kwanza mimi nimshukuru Aziz Ki kwa wema wake wa kumstiri dada wa taifa, mrembo kweli kweli. Kwangu, kwa celebrity ndiyo mwanamke mzuri kwa celebrity, so hao wengine, kwa celebrity Hamisa Mobeto ndo mwanamke mzuri. Kwa Aziz Ki pia amechagua kilicho bora.
Hata mimi ni mwanamke mzuri. Jamani, mbona
Unamkataa shemeji kushoto kwako?
Lakini wewe ni mzuri, Hamisa Mobeto ni hatari kaka. Tuache unafiki, Mobeto ni mali.
wewe mwenyewe unampenda?
Kaka, tunazijua sisi akili za Afrika. Jua likishazama kuna kitu tunachokihitaji kutoka kwa wanawake. Utapewa leo kaka. Hapo unamuua sana.
Ukienda ndani unaomba samahani, bado wako kwenye media. Unajua tuache masiala. Hamisa Mobeto amekuwa source ya mafanikio ya Aziz Ki. Watu hawajui. UMVP, utop scorer, ukiungo bora, uchezaji bora, Aziz Ki ameupata baada ya kukutana na Mobeto. Lazima upate mwanamke anayekusapoti. Mobeto amekuwa supportive. No matter Aziz Ki ana hela au hana. Kwa sababu Mobeto akisema achague wanawake wenye wanaume wenye pesa, Aziz Ki hawezi kufua dafu. Wewe hadi Rick Ross amekunja goti, wewe unadhani mali ya kawaida ile. Ile mali Rick Ross.
Kwa hiyo shemeji mko naye na mnatamba naye.
Shemeji tunaye na shemeji anaendelea kuonesha makucha. Azizi, okay, Azizi amekuwa connector. Anaiconnect team pande mbili, safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Yeye ndo connector. Ana assist, anafundisha uwanjani. Sio mchezaji. Mobeto anafanya kazi nzuri.
Ana connect timu safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji.
Yeah, of course.
Leo Diarra amekosa nani hapa? Clean sheet.
Mimi nadhani Yanga sio kipaumbele chao sasa hivi clean sheet. Kipaumbele chao ni alama, kwa sababu clean sheet haikupi kombe. Clean sheet haikufanyi kuwa bingwa. Unaweza kupata clean sheet ukawa umesare. Kuna baadhi ya clean sheet kama la nazo timu imesare. Sasa hujafungwa, sio maana clean sheet umetoka bila kuruhusu goli. Kwa sasa clean sheet haikusaidii chochote kama timu haijachukua ubingwa. Yanga kipaumbele this time ni ubingwa, ehe. Na ukiangalia hawawezi wakapata clean sheet kwa sababu marefa wanaochezesha mechi zao wamenyoka. Marefa wamenyoka. Wewe refa anamfokea Boka, anamfokea Jobu, uliona wapi? Refa kanyoka. Refa ukizingua na kukolomea na kwambia mwisho. Kuna baadhi ya mechi huwezi kukuta refa anamfokea mchezaji, refa anakuwa familia.
Kama
Sijasema. Hadi wanasababisha makocha wanaongea wanapigwa faini. Hadi kocha analalamika anasema refa unampa nguvu mtu mwenye nguvu. Refa inafikia tu anatoa hivi kadi. Famasiala ni
lakini ile ipo ile kikanuni.
sawa, lakini refa anaona kupiga hivi akashusha, akapiga, anapoteza muda. Pa toka. We hatari. Yanga clean sheet kupata ni kazi kwa sababu timu ikianzisha mashambulio inamaliza. Yaani hakuna anayevuka timu pinzani mstari wakati tunaona kibendera ameinua. Leo hajapata offside huyo hapa. Hamna offside iliyotokea. Mashambulizi yanaanza yanamalizwa. Kwa unakuja kugundua kwamba Yanga anashinda kihalali.
Bwana, hizi nafasi hii situation anayopitia Prince Dube itaisha lini? Nafasi lazima apate nafasi zaidi ya 6 afunge goli moja.
Dube kwa kweli kumtetea sana utaonekana mtu hujui mpira. Dube anakosa magoli mengi. Na Nadhani kinachosababisha Dube anakosa ni position anaocheza. Unajua Yanga wamebadili asili ya Dube. Dube alikuwa ni second striker toka yuko Azam, anacheza na mtu pale. Umeelewa? Dube anafunga kutokea pembeni. Lakini baada ya kuja Yanga, Yanga wamekaa chini wameangalia, tuna namba 9 watatu. Lakini wanaonesha kiwango kizuri ni wawili, Mzize na Dube. Nani atokee pembeni kama second striker? Wakawaambia bwana Dube utakuwa first, mwenzako atakuwa second. Na unaona second na first wana tofauti ya goli moja. Unakuja kuelewa kwamba sawa anakosa, lakini bado mission haijafeli. Umeelewa? Kwa hiyo Dube namba anaocheza ni ngumu, inabidi uwe mtu mwenye nguvu sana, uwe mkatili. Kuna forward amesema Yanga ni nyumbani kwao. Sasa wewe hauna D mbili.
Unataka uthibitishe ufamilia?
Yule ile ni njia panda ya msimu ujao. Ashasema engineer babake. Sasa unataka nini kingine?
Kumbe kuna watoto wamewapandikiza.
Kuna watu yani mpira lazima uwe na akili. Umeelewa? Lazima uwe na source ya wachezaji. So Yanga wamemtaka wamemkosa. Kwani Sowah Yanga wamemtaka lini? Si muda. Wakapiga hesabu wakakaa chini, wakaambia anaenda kule. Inawezekana Sowah alikuwa anataka kuja Yanga lakini management inakataa. Umeelewa? Kwa hiyo akaona okay, yes mnatunyima mchezaji anataka kucheza Yanga nataka. Haya njoo huku. Kapumzishwa pale. Na ni bwana kila mechi anafunga.
Kama alivyofanya Okocha.
Sasa niambie anakuja kwenye mipira anakutana nao Dube. Yule jamaa raundi ya kwanza ana goli 30. Mimi nakuwa pia.
Huyu Soa.
Soa. Hebu niambie sasa ile mipira anakosa Dube angekuwa Mayele, sasa Mayele ana goli ngapi?
Unataka tutegemee kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Black Stars kitawaka?
Kitawaka lazima, lakini Yanga atashinda. Singida Black Stars hana quality ya kumfunga Yanga. Unataka nisemeje kaka?
Quality zipo akina Sowah?
Lakini sasa ile quality ya kufunga mabeki wengine huwezi kumpiga makofi babako, utaonekana una heshima. So ana engineer ni mtu na mtoto wake. Sasa unampigaje?
Watu wakianza kulalamika ligi inazamaniwa na GSM.
GSM anasaidia timu. Yaani tuache masiala brother. Sisi ambao tunaongea na baadhi ya wasemaji wanamshukuru sana GSM. Timu hazina hela. Inabidi ulipe wachezaji. Umeelewa? Ibidi ulipe benchi la ufundi, wafanyakazi, timu isafiri, hoteli na nini. Hii hela NBC peke yake haitoshi. Lazima uwe na source of income. Source of income ndio inapelekea timu kufanya vizuri. Kwa hiyo nani GSM anaisaidia ligi kupanda nafasi. Timu unaona huu mpishano kwenye ligi. This time wanasimama Simba, this time wanasimama Yanga. Ni kwa sababu timu ziko na financial muscles.
Okay. Bwana, ni kama ujumbe hivyo wanaendelea kuutuma Yanga kuelekea tarehe 8 hivi. Tunaweza tukakiona kiwango hichi hichi kwenye dabi.
Yanga ni timu bora na uwezo wa kutufunga anao, kwa sababu kashatufunga mara nyingi mfululizo. Kwa hiyo lolote linaweza ikatokea, lakini pia Fadlu amekuwa ni muumini sana wa kujilinda, ana wachezaji wenye speed, wenye uwezo wa kupiga counter attack, wakina Elie Mpanzu, Nkibisawala, wachezaji wakubwa wenye CV kubwa.
Unavolitaja hilo jina una enjoy.
Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ana improve day to day, anaonesha uimara na kuzoea mazingira ya Tanzania. Akiamka vizuri Elie Mpanzu siku ya dabi, akaamka vizuri Kibu Denis siku ya dabi, itakuwa ni dabi ngumu. Kuna uwezekano ikawa dabi ya piga nikupige, na tena hii kitendawili ukipiga ndani imo.
Kwani nani aliyopigiwa ndani imo?
Unajua mimi sijamtaja.
Kwa sababu wote wajua wamepigiwa ndani imo.
Kwa hiyo itakuwa ni dabi ngumu ambayo tofauti na raundi ya kwanza ilivyokuwa, kwa sababu ni aina ya dabi itakayoamua nani akae juu mazima. Unajua tukishatoka kwenye masuala ya dabi, panapobaki ni mteremko, kwa sababu Simba ameshamalizana na Azam hadi kukutana kwenye dabi. Ina maana game tough anakutana nayo ni moja tu ya Yanga. Kwa hiyo sasa unakuja akishamalizana na akakaa pale juu, basi palikobaki ni mteremko, ubaya ubwela utaendelea, mtu anatangaza ubingwa. Kwa hiyo sasa na hiyo mechi Yanga ataangalia nimemalizana na Singida, umeelewa? Nimemalizana na Azam, mechi ngumu ni hii. Kwa na mimi hapa nikikaa juu, ina maana mimi na mimi naanzisha gusaachia twende kwao. Ubaya ubwela huku gusaachia. Kwa ile dabi mwanangu haitokuwa rahisi.
Okay.
Itakuwa ni dabi ngumu. This time Musa Pin Pin Kamara ameimprove kiwango, ana clean sheet nyingi, amekuwa bora mbele ya Diarra.
Amekuwa bora mbele ya Diarra.
Kwa hiyo Uimara wake unaweza ukaendelea kuipa dabi ugumu. Kwa hiyo itakuwa sio dabi rahisi kama watu wengi wanavyotegemea.
Okay.
Itakuwa dabi ya piga na natamani niwe salama niione.
Unaamini hiyo dabi ni safari ya kwenda kukata ule mzizi wa nyinyi kupoteza mara 4 kwa misimu hii mliokutana?
Yeah, of course utakuwa ni udhaifu wa hali ya juu kwa sababu kama Yanga atatupiga mara nyingine itakuwa ni udhaifu. Ukiangalia
Na unakiona kikosi cha nyinyi kwenda kufungwa.
kufungwa na kufunga. Nimekwambia watu wawili watakavyoamka.
Okay.
Elie Mpanzu na Kibudi. Wakiamka vibaya tuna asilimia kubwa ya kufunga kwa sababu zile ndo injini za timu. Viungo wakati Yanga wanao wazuri, ukimwangalia Khalid Aucho, Mudathir Yahya, basi wanawasaidia sana kwenye kukaba. Ina maana Jean Charles Ahoua huwezi kumtegemea. Ukiangalia beki 4 na 5 pia ni wazuri wa Yanga, ina maana Ateba pia huwezi kumtegemea. Kwa hiyo inategemea uimara wa watu wa pembeni, Shomari Kapombe, Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Mohamed Hussein Shabalala. Hawa watu ndio game changer. Sio, unanielewa? Kwa hiyo inategemea watu watamkaje, lakini hawa wakiamka vibaya, wakafanyiwa ubaya ubwela, hawa watu watatu hawa, Shomari Kapombe, Kibudi na Elie Mpanzu, wakafanyiwa ubaya ubwela, shughuli itakuwa pevu sana.
Bwana sawa, tumalize na hili hapa. Tunaelekea mwishoni mwa msimu wa ligi. Bado watu tunaimba dabi. Bado watu tunaimba dabi. Wana Simba ni kama dabi mnaitaka safari hii, lakini kuna zile za ndani zile zinazosema kwamba Yanga kuna tetesi bwana, hii dabi wameenda kuiomba isogezwe mbele kidogo bwana.
Wasisogeze mbele kwa sababu hakuna mashindano ambayo Yanga anayo. Hayupo klabu bingwa, hayupo shirikisho. Ina maana mashindano Yanga anayotegemea ni ya NBC na CRDB. Na kama unavyojua wachezaji wakikosa mechi kwa muda mrefu wanakosa game fitness. Kwa hiyo mimi sidhani kama Yanga wanaweza wakafanya hilo. Hizo bado ni tetesi.
Okay.
Dabi iko pale pale na Yanga hawezi wakakubali isogezwe mbele wakati ile ndo njia panda ya ubingwa. Kwa watatamani ile game ipigwe ili wajue mbichi na mbivu.
Mnakuwaga na nuksi nyinyi siku ya tarehe 8.
Tarehe 8 inakuwaga sio nzuri, lakini mi nadhani tunayemtegemea Kibudi akiamka vizuri inawezekana ni siku ya neema. Ni mechi ambayo itakuwa haina magoli mengi. Kwa kama Kibudi akiamka vizuri akatia tu misumari miwili, shughuli imeisha. Watu
Tafsiri yake mkikosa dabi hii ya pili mfululizo kwenye msimu huu, mkikosa kupata ubingwa, mkikosa kupata ushindi wa pili, kumrudishia maumivu mtani wako, tunaweza tukaitafsiri Simba ya namna gani ya msimu huu?
Itakuwa sio njema sana kwa sababu huwezi kuwa bingwa kama una uwezo wa kumfunga Yanga. Kwa sababu timu ambazo sisi tunawafunga na Yanga wana uwezo wa kuwafunga. Ina maana ukiangalia matokeo mengi aliyopata Simba na Yanga ameyapata pia, alama 3 amepata. Kwa tafsiri yake ni nini? Hawa wawili ndio wenye uwezo wa kuamua kwamba nani awe bingwa. Kwa hiyo ubingwa wa Yanga uko mikononi mwao, ubingwa wetu sisi uko mikononi mwetu. Atakayeandaa maandalizi mazuri lazima awe bingwa. I believe it.
Baada matokeo ya juzi ya Azam FC dhidi ya Pamba pale, Shimbuibu akatoka akalialia we, Ally Kamwe akaja akakatakata vipande akaweka kwenye Instagram yake pale. Leo yuko kwenye nondo.
Ally Kamwe maskini ya Mungu, ngoja niwaambie tu kimoja. Tanzania ukifanikiwa unachukua na maadui wengi. Unajua Ally Kamwe kitendo cha kuitwa kafu kama maadui wameongezeka. Ally Kamwe sasa hivi ule mwaliko wa kafu.
Ule mwaliko wa nani?
Unajua Tanzania kuna viongozi wengi wa mpira. Kwa nini Ally Kamwe aitwe? Kwa nini wasiitwe wengine? Maana ile draw hakuwa na uwezo wa kwenda kuchezesha hata katibu wa TFF, hakuwa na uwezo, hata mwenyekiti ana uwezo.
Sasa asitumie hiyo njia kwenye kuishusha viwango ligi yetu.
So walichokifanya ni mimi naona wamemuonea yule bwana mdogo. Ally Kamwe anafanya kazi nzuri na utani wa wasemaji, utani wa waandishi na wachambuzi kwenye soka la Tanzania ni kitu cha kawaida, ndo kwanza kinaboresha mpira. Kwa hiyo Ally Kamwe mafanikio yake atamponza. Wanamuonea sana wivu, ana maadui wengi.
Hadi bodi ya ligi. Maana ndio waliomuita.
Siwezi. Ni bodi ya ligi, sio TFF.
Ndio waliomuita huko kwenye nini kamati ya nani huko ya maadili kwa TFF.
Wanampunguza spidi. Kijana amezidi kukera. Ally Kamwe anakera jamani.
Kwani mnakereka?
Sana, Ally Kamwe anatukera sana, kwa hiyo zile hukumu atakutana nazo sana. Anakera. Ally Kamwe anakera vibaya. Ally Kamwe kamwandama Chasambi hadi anataka kumtoa roho. Anakera. Unajua, sikiza nikwambie, Tanzania Mashabiki ni wawili, Simba na Yanga. No matter uko position gani, lazima uwe na timu moja katika hizi mbili. Kwa hiyo inategemea Ally Kamwe ameita na mashabiki wa timu gani. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa Simba ukiona anafanya Ally Kamwe lazima umie. Sasa kama mimi ndo mamlaka na kupiga nyundo na kutafutia udhaifu. Udhaifu wako uko wapi hapa napiga.
Wewe kama mwana Simba unakireka wanachokifanya Ally Kamwe, kwa sababu tunakuona mara nyingi upo kwenye mechi za Yanga.
Ally Kamwe anakera. Yaani kuna utani anaufanya hadi mwenyewe nikikaa naumia sana. Ally Kamwe, this is too much bro. Tupumzishe. Hatuli hata hatunywi maji. Too much. Yeye anatania lakini anakera. Kwa ile kero yake kuna watu wanaumia.
Okay.
Na pia amekuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa. Mwanangu, kukatiwa business class ya ndege sio kazi rahisi. Afu unaitwa ukachezeshe draw Samuel Eto'o sijui nani. Wewe angalia watu wanaokutana nao.
Kuna watu imewauma hiyo.
Inauma, inaboa. Sasa nani asiyetaka picha na Samuel Eto'o? Nani nchi asiyetaka? Kwa hiyo inauma. Ally Kamwe apunguze mafanikio, atazalilika.
Lakini wanasema akicheza Yanga akiwa anaongoza ligi ujue Simba hajacheza.
Ya, ligi ya msimu ni ngumu, watu wanapishana sana. Watu wanapishana. Pa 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 pa. Kwa hiyo nimekwambia mechi ya mwisho ndio itaamua nani bingwa.
Mpaka mechi ya mwisho.
Mpaka mwisho, si ndio ya dabi?
Ah, kumbe ya mwisho ni dabi.
Dabi ndio mechi ya mwisho, kunakobaki ni mteremko. Yaani dabi ndio itaamua nani akae juu na atakaye kaa juu pale. Ubaya ubwela kila mmoja ataufanya. Yaani kama ni refa sio atakuwa mkarimu kwa timu fulani, ukarimu utaongezeka.
Ukifumba macho ukifumbua hivi unaona nani anaenda kukaa juu.
Pale Yanga ana asilimia kubwa.
Bana fresh.